Ni wakati mwingine mwanafamilia, ni wasaa mwingine tunakwenda kuangalia habari kubwa za kimichezo na burudani, lakini hukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kuitembea chaneli hii ya MCD Sports Zone, ni kukumbusha usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo na burudani kwa urahisi zaidi. Klabu ya Simba hapo jana ilikuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya klabu ya ENPPI ya nchini Misri na Simba imekubali kichapo cha goli 4-3 na mchezo ukamalizika hivyo. Na mchezo huo alialikwa na balozi wa Tanzania aliyepo nchini Misri, alishuhudia mchezo huo, lakini kwenye klabu ya Simba hakutoa taarifa yoyote kuhusiana na mchezo huo, lakini kupitia klabu hiyo wachambuzi na wadukuzi mbalimbali wamepata taarifa hiyo ambayo imepostiwa kwenye ukurasa wa klabu hiyo na kuandika kwamba imepata ushindi wa jumla magoli 4-3 dhidi ya Simba Sports Club. Bila shaka hii taarifa imekuwa na usiri kwa sababu pengine mnyama Simba hakutaka kuitoa taarifa kwa wakati huu, lakini taarifa za kikachero zimepatikana kimya kimya na watu wameweza kuzisambaza kwenye mitandao ya kijamii, na mnyama Simba amekubali kichapo cha magoli 4-3 akiwa kwenye pre-season huko nchini Misri. Bila shaka taarifa hizi ni taarifa ambazo wana Simba wataki kuzisikia kwa sababu wanaelekea kwenye mchezo mkubwa wa dabi ya Kariakoo ambao utapigwa tarehe 16. Wanahitaji kusikia habari njema kutoka Misri kwamba timu yao inafanya vizuri ili waendelee kujipiga kifua na kujiandaa kwamba pengine wataibuka na ushindi dhidi ya mtani wao ambaye amepoteza kwa mechi tano mfululizo na tunakwenda kutana mechi nyingine ya sita, haijulikani kwamba je, mnyama atatoboa au Yanga ataendeleza ubabe au atatoka sare. Yote kwa yote, endelea kusubiria, lakini ukumbushe tena mwanafamilia, kama ni mara yako ya kwanza kutembea chaneli hii ya MCD Sports Zone, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za michezo na burudani kwa urahisi zaidi.